Anaweza toka from nowhere akuje apeane namba yako ya simu, details zako wakutafute. Kama una shughuli naye, utakuwa unafanya kazi gani?
Details zangu gani uko nazo zingine kando na namba?
Ai, we kwenda bana.
So wewe wacha kuruka.
Eh?
Kama ulishapeana mimba, ulipeana.
Ah ah, babe, sijapeana.
Umepeana mimba, acha kushinda ukinikoroga akili hapa.
Ni ukubali tukae wangapi?
Alijua aje? Mimi
Wangapi?
Wawili
hatukai
Wapi?
tutakaa.
madam, madam, hatukai wawili.
Tutakaa wawili, tutakaa.
Wapi?
Nakuachia.
Sawa, uniachie basi nikaa hapo nalea.
Siwezi kaa na
Nakuachia, kaa na yeye.
Na utalea.
wewe. Sikiza.
Atakaa
Hakuna mtu mwingine
Sikiza.
na wewe, mimi
anaweza pelekea mtoto ale.
Ona.
sikai na wewe tena.
Ni wewe ndio unalea.
Ona.
Kaa na yeye.
Tutaona.
Mimi
Yeah.
Leeni, leeni
siwezi kaa na yeye.
Na hakuna penye napeleka mimba,
hiyo mimba.
Labda
nalea. Venye ulilea wa huyu pia mimi atalea.
Lea hii takataka.
Na usiniitie mtoto
sile.
Lea hii
takataka. Wewe ni
Ona.
takataka, hii ni takataka.
takataka.
Siwezi
Lea.
Ai.
Mzee, ngoja songa kando.
leo mtoto.
Lea, lea hiyo takataka.
Utalea. Wakati ulikuwa wakati.
Labda upeleke Sakaja.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. I want us to keep on liking these bangers. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Niko poa.
Uko salama?
Niko poa.
Okay, nataka usalimie Angels pale. Waeleze jina.
Naitwa Mike.
Mike, uko poa?
Yeah. Niko fiti.
Karibu sana.
Yeah.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine.
Want you to say hello to Angels.
Hey.
Waeleze jina.
My name's Ann.
Ann, how are you doing?
Yeah, I'm doing good.
Okay, karibu sana.
Yeah. Asante.
Yes, hi.
Hi, I'm good.
How are you? I want you to say hello to Angels.
Hello.
Waeleze jina.
Kwa majina ni Cynthia.
Cynthia, uko aje siku ya leo?
Yeah, niko salama.
Uko poa? Okay, nashukuru umefika. Najua tuliongea ukasema tufike hapa, si ndio?
Ndiyo.
Kuna mambo mingi sana ya kuongea leo.
Yeah,
Yes, and of course I can see everyone is, kila mtu ambaye ulitaka hapa si amefika.
kabisa amefika.
Okay, sawa. Now before we get to why you wanted us to come here, Cynthia, naona hapa tuko na nyinyi mumekaa hapa, mnakaa vizuri sana, naona mko na matching outfits.
Asante.
Mumetoka nyumbani kama mumejipanga.
Kabisa.
Najua I talked to you guys na nikawaeleza kama mnaweza mkafika hapa siku ya leo. Actually I talked to Mr. Mike. Si ni kweli, Mike?
Yeah.
Yes, na tukaongea na nilisema nini?
Uliniambia nije ni kuna ile mashindano and tunashindania 50K. So mi nimekuja kwa mashindano.
Okay.
Ni juu hakuna mtu anaweza lenga do.
Yes.
Unaona?
Yes.
So nimefika, nikashinda sasa, kwani hiyo event yenye umesema ita happen ni wapi? But nimeona umetuwekea viti.
Yeah.
Acha nisikize kwanza nikingojea 50K. Yeah.
Mzee alikuambia nini?
Aliniambia kuna mashindano ya 50,000.
Okay.
So who was I? Nikaamua nimlete at least tusherekee pamoja, akuwe nikuwe na msupport.
Okay.
Yeah.
Alikwambia requirements zilikuwa ni nini ndo mkuje hapa?
Yeye aliniambia tu kuna mahali tunatoka tunaenda kuchukua pesa.
Okay.
Mimi nikajitayarisha, nikamwambia tutoke mbio mbio twende.
Okay.
Yeah.
Sasa juu mmefika hapa na sisi tunataka kuwajua, mashindano sasa ndo inaanza. Najua wewe haujui chochote, lakini tunakupeleka polepole. Naona mzee uko sawa?
Niko sawa. Yeah.
Kila kitu iko poa?
Niko sawa.
Okay, nataka tuambie mke wako kwa nini sasa amefika hapa siku ya leo, lakini before that tunapenda kuwajua. So nyinyi mumekuwa kwa mahusiano kwa muda mgani? Kwa sababu hii challenge kama hakukueleza, mlikuwa mnafaa mkuje hapa kama watu ambao wako pamoja kwa mahusiano. So kama nyinyi hamyuko kwa mahusiano, you are disqualified. Are you guys in a relationship?
Yes, we are married for 8 years.
You are together for 8 years.
Yeah.
Okay.
Yeah.
By unasema you are married for 8 years unamaanisha aje?
Tunaishi pamoja, tumeoana, amenipeleka kwa marafiki, tumeenda nyumbani, mimi najua penye wanaishi, najua kwao, tuko na mtoto mpaka.
Hey, mko na mtoto?
Yeah.
Mtoto anaitwa nani?
Yeah.
Liam.
Anaitwa Liam.
Yeah.
Okay, so you have a kid also.
Yeah. Yeah.
So it is a family
Yeah.
It's a family, yeah.
yenye imesimama.
Yeah.
Okay.
Yeah.
All right. Na mambo iko aje nyumbani?
Mambo iko tu sawa, hakuna shida. Mambo inaendelea tu sawa kama kawaida as a couple, the routine as usual.
Okay.
Yeah.
And you guys are a young couple, si ni kweli?
Yeah.
Yeah.
Uko na miaka ngapi wewe?
I'm 35 years.
35. Na wewe mzee?
Yeah.
33.
33.
Yeah.
Okay, that's beautiful.
Na mmekuwa pamoja for 8 years.
Yeah.
Na unaona kama hapa kwa ndoa mtatoboa?
Tutatoboa.
Tushatoboa.
Mshatoboa.
Eh.
Yeah.
Okay. Kwa sababu sasa you are still young na mnaelekea kukaa miaka 10.
Yeah.
So that's very commendable. Si ni kweli?
It's true.
Yes. And of course pia hapa tuko na msichana mwingine ambaye anaitwa Cynthia.
Yeah.
Najua we unashangaa kwa nini yeye hana mtu wake hapo, si ndio?
Yeah.
Lakini utajua tu kwa nini. So Cynthia, you told me ni organize kitu watu wafike hapa, si ni kweli?
Kabisa.
Uliniambia nifanye nini?
Organize, upigie Mike simu akuje juu mi simu zangu hashiki, nikimtext areply. Then sasa nimeshindwa nitafanya aje, ndio nimekuja at least unisaidie we, labda ukitumia simu yako ama line yako kupiga simu labda ataitika na akuje.
Okay. Sasa nataka kufahamu mahusiano yako na Mike ni gani?
Mahusiano yangu na Mike tulikuwa marafiki wa, but venye tulikuja tukaenda kuzunguka huku na huku, Mike akafanya nini? Ya, akanipatia mimba. Sasa ile mimba ndio venye nilimueleza, niko na mimba akaruka step 2.
Babe huyu anaongea zake.
What?
Huyu anaongea zake. Eti nini?
Yani babe, nimekuwa tu mimi ni mjinga.
Yeah, ulinipea mimba.
Eti nini? Mimi?
Ulinipea mimba.
Mimba yako iko na miezi ngapi sasa?
Sasa iko na miezi 4.
Miezi 4. Na mimba ni ya Mike.
Ni ya Mike.
Uko sure?
Yeah, mimba ni yako.
Mimi hii jina kwanza Mike hata wewe umefanya kusikia tu hapa.
Si wewe ndio uliniambia wakati wenye tulikutana na wewe, ukaniambia unaitwa Mike.
Unajua mnaishi wapi?
Sijui ulikuwa unakuja kwangu tunakutana na wewe, but wewe hutaki kuniambia ukweli penye unaishi.
Haya. Tulia mama, tulia kidogo. Babe, hope unajua
Nikikuuliza mambo penye unaishi unaniambia unaishi na nani? Na anko yako.
Don't babe me, please.
Koja, anakuambia anaishi na nani?
Na anko yake.
That is what he told you.
Yeah.
Wewe unaishi na uncle yako?
So that's how you've been cheating on me.
huyu ni anko yangu.
So that's how you've been cheating on me.
Babe, una trust mtu mwingine kuliko mimi mwenye nakaa naye kwa nyumba.
So kumbe ulikuwa umeoa.
So umekuwa unanichezea.
Sasa hebu nikuulize babe, pia wewe nini wewe?
Hata huwezi heshimu hiyo miaka yote ya ndoa tumekuwa pamoja. Hata huwezi
Ulikuwa
Eh?
heshimu mtoto wetu.
umeoa, si ndio?
Mimi na mke na mtoto, wewe mbona unakuja uniharibu? Wewe kwani hii ndio umeniitia?
Sasa nikuulize mzee, huyu ni mke wako, si ni kweli?
Eh.
Huyu msichana unamfahamu?
Huyu simjui.
Na wakati tulikutana na wewe uliniambia umeoa. Si uliniambia hujaoa? Wakati tukakutana na wewe venye tulikuwa tunakutana wewe unaniambia unakaa kwa anko yako, hutaki kunieleza unakuja kwangu.
Nilikwambia lini na sikujui. Wewe mwenyewe mimi mwenyewe sikujui.
Ulikuwa unataka mimi nikuambia je, hutaki kuniambia ukweli venye wewe unaishi kwenye unaishi, hutaki kuniambia ukweli. Mambo yako yote ni ya kumbe umeoa, si ndio?
Sasa wewe na yeye mmejuana kwa muda upi sasa?
Tumejuana sasa hivi kwa miezi ngapi? Kwa miezi 6.
Mmejuana for 6 months and you are pregnant already.
Yeah. Yeah. Na hataki kuniambia ukweli, hataki kushika simu zangu. Kila kitu yake ni ujanja ujanja tu, hataki kusema ukweli.
Okay, so ile wakati ni unajifanya uko kazini, uko na mwanamke kwa klabu, mnafanya mambo yenyu, si ndio?
Babe, hebu tu klabu gani yenye niko na huyu?
Na sio yeye anasema nini?
Yeye mwenyewe hata mbona si, kama ingekuwa nini mbona sijampeleka home?
Kwa nini? Na hii ni nini? This is a proof.
Kwani hiyo imeandika jina yangu babe?
Yeah, hii ni mimba. Si ati jina yako yenyewe inaonyesha.
Hapana, hawezi kuja tu nasema sema unaitwa Mike, amejua aje unaitwa hivyo.
Babe hiyo ni jina yangu. Na huyu alinijuaje jina? Si huyu pia amejua.
Na si no.
Mimi naitwa Mike.
Na aliambiwa na huyu basi unaitwa hivyo. Hawezi
Sasa
Na
kupigia tu simu
nani?
nilimwambia juu tulikutana naye
Kuna true callers. Kuna hadi true callers nowadays.
kumaanisha you've been cheating on me.
Kuna hadi true callers.
Unajifanya, hello babe, I'm out working for you guys. Kumbe you out there cheating on me.
Babe, wewe hujui kama nimeenda job. Wewe hujui kama nimeenda job. Sasa wewe nawe mtu amekuja tu na amebuni tu story zake nini nini nini, ushapagawa na wewe.
story unaweza create
Kwani hii ndio
Oh
story kwa mimba.
imeniitia?
no.
Huwezi create story kwa mimba.
Eh?
Ngoja sasa unataka kutoka uende?
Eh?
Kaa chini. Juu
Hii ndio
Kaa hapa chini.
tujamaliza maneno kuongea.
imeniitia.
Ni nini unasimama mbele ya watu?
Kaa hapa chini.
Tunataka chini tuongee juu utaruka hii mimba na
Wewe mwanamke
Kama
hakuna mali
kwa
umepata umekuwa
nitapeleka. Kama unataka kunioa kwa bibi yako wa pili
hiyo mwana, sikiza,
ukinicheza tu hapa kila saa.
ni sawa, lakini hakuna mahali penye utanipeleka.
sikiza. Tafuta babake mtoto.
Hakuna story ya kuniambia ati baba ya mtoto ni wewe.
Hii tabia mmezoea kubandikia watu mimba.
Hata tukienda DNA tupime ni wewe, hakuna mtu mwingine.
DNA, niende DNA na wewe.
Wakati ulikuwa tunalala ulikuwa umefunika macho. Huko unajua.
Nilala na wewe mimi.
Huko unajua.
Nikiwa tu hivi nikiwa sober.
Ai, fikiria bwana. Hapana, ni bibi yako uamue tukae na yeye, mimi na yeye tutakuwa hakuna mahali naenda.
Eh? Mimi na wewe
Mimi hakuna kitu yoyote nafanya kama hiyo.
Ni ukweli, hakuna penye naenda. Eh? Siwezi kaa na nyumba yake hivyo.
Wacha nikuambie, it's either I go muishi, mimi naenda.
sikiza. Babe, uendi popote.
Mimi naenda.
Wewe sikiza, sikiza.
Wewe chukua mpango wako wa
Nisikize. Babe.
Haiwezekani.
kando mwenye alikufurahisha.
Hapana.
Si uliona mimi si mrembo?
Amenifurahisha wapi?
Si
Itabidi tunakaa
Ha?
uliona yeye ndio mzuri, Yesu ni
wawili. Yeah.
Ana nini huyu?
mweupe, mimi ni mweusi.
Mimi hakuna mahali
Ha?
Si ndio?
nitapeleka mimba, unaona?
Hakuna mali nitapeleka hii mimba. Ni lazima tuende na ule mtoto. Majukumu yako pia utategemea.
Mimi hiyo boli sijui. Sawa.
Venye tutaenda DNA ndio utajua haujui ama unajua.
Eh? Sawa. Sasa wewe sikiza.
Sasa ngoja niulize. Ngoja kidogo.
Sikiza.
Ngoja kidogo. Sasa simama hapo. Mke wako wewe haujajua huyu jamaa ako na mtu mwingine, si ni kweli?
Mimi
Sijajua at all. He has been
Yeye kazi ni kutoka.
mbona
lying at me. Anasema akichelewa ananiambia babe niko kazi, niko kazi. So hii ndio kazi.
Sasa unafaa ujue
This is the work he has been doing.
hebu Angel.
anakudanganya haendi kazi, ni kwangu anakuja. Sasa yeah.
Anakujanga kwako.
Angel.
Ngoja kwanza.
Hii 50,000 ni kuniharibia ndoa.
Anakujanga kwangu. Si kwa kuharibia ndoa, ni ukweli juu hutaki kushika simu zangu.
Umeniitia kuniharibia ndoa yangu.
Naenda. Mimi sikai na wewe tena.
Ama unajaribu kumaanisha?
Hebu
Hautaki
I'm going to pack my
tutulie.
kushika simu zangu, unataka
things.
Ha?
kushika simu ya, unashika simu yangu leo tunaenda na wewe na mimba.
Let's have one.
Ni
I'm
Let's have one
wapi?
Hakuna
going to
conversation.
Nenda na wewe
mali naenda.
pack my things.
wapi?
I'm leaving.
Nenda na wewe wapi?
Penye unakaa na
I'm
Babe, you are not going
bibi yako juu hakuna penye
leaving.
anywhere.
I'm leaving.
utaniacha.
Uendi popote.
Na nikitoka natoka mpaka na huyo mtoto wetu.
Wewe ndio mke wangu. Wewe ndio mke wangu.
Hakuna, ningekuwa mke wako,
Mama mtoto wangu. Sawa.
Yeye ni mama ya mtoto wangu.
ungeniheshimu, ungeheshimu ndoa yangu.
Ninakuheshimu, achana na hii kinyangarika hii.
Ungeheshimu ndoa yetu. 8 good years you have been playing with me.
Achana na hii kinyangarika. How?
How are you playing with my feelings?
Na play na feelings zako aje babe?
8 good years.
Wewe mbona sijaweka mwanamke mwingine ndani nikakuweka ndani wewe nikaamua wewe.
And now you are with someone else, pregnant for you.
This is not my pregnancy.
It's yours.
Hii ni mimba yako.
Hii si yangu.
How has he known that you are Mike?
Hakuna ya mtu, unaruka aje?
Hii si, mimi
Na ni yako,
Sasa hebu
sijui.
nilikujua majina aje?
ngoja.
Sikiza, sikiza wewe madam. Sawa? Eh? Tafuta babake mtoto.
Sasa kutafuta baba ya mtoto ni wewe.
Acha kuharibia watu ndoa.
Hakuna penye tunaondoka wote, ni either bibi yako aondoke ama tuwote tunaondoka tunaenda kwa nyumba.
Nyinyi wapi? Wapi? Aende na nani?
Hakuna mahali naenda juu shiki simu zangu.
Na nani? Na nani?
Unashika simu zangu? Si ushiki, tunaondoka wote.
Uende wapi? Watafuta
Yeah,
Kuenda naenda.
balaa wewe.
tutaona wewe.
Ngoja mama.
Watafuta balaa.
Hebu niulize.
Hawa ni wale wanawake wenye wanapata mimba, wanatafuta, wanamkosa mwanaume, ajui mwanaume mwenye anatafuta, anaamua anabandikia mtu wote mimba.
Hakuna venye mtu anaweza kosa
Una balaa
Sasa
kujua baba ya mtoto.
wewe.
Nyinyi mkishapea wanawake mimba mnaanza kuruka. Mimi hauniruki. Nitaenda naenda kuishi na wewe.
Na wapi?
Ufikiri kwako kwenye unaishi na
Wapi?
I want to understand.
Sasa
Ngoja mom.
familia yako.
kumbe
Sikiza.
Nataka nielewe kitu kwanza. Wewe unasema umekuwa na huyu jamaa for 6 months na mimba yako, ngoja, na mimba yako ni ya miezi 4, si ni
Sikiza. Ajui kwangu? Ajui
Yeah.
kweli? Unasema haujui kwake kwa sababu alikwambia kwake anaishi na nani?
Na anko yake kumbe ameoa.
Na ankoli yake.
mimi jina ya pili naitwa nani?
Au kuniambia unaitwa Mike.
Sasa mumekuwa mkipatana wapi?
Si unaona? Si unaona? Babe, wewe pia unaamini mambo
Kwangu.
Mumekuwa mkipatana kwako?
kama hiyo?
Yeah, alikuwa anakuja kwangu.
kumbe
Unaamini mambo kama hiyo?
Okay.
hey, I can't believe.
Mtu akujui hata jina ya pili, anajua tu hiyo.
Mwanaume mwenye akili timamu anaweza enda kwa mwanamke kulala naye kwake.
Kwani
Kwake tena umpe mimba na umruke futi 10.
na wewe unaweza leta mwanaume kwako akupe mimba na ujui kwake.
Haiwezekani, itabidi.
Wewe pia una balaa.
Hai? Si ulikuwa umeamua unaniambia utanioa.
Ha? Mimi ni dude kama hili.
Mlipatana wapi?
Tulipatana kwa barabara tukitembea, sasa kaniambia twende kwangu nimuonyeshe kwangu, kumuuliza kwake hataki kunionyesha, hataki
Kwani mimi na balaa nini wewe? Dude kama hili napelekana nalo wapi?
Anajua mpaka kwako, kumbe
kuniambia kwangu.
Wapi?
wewe umekuwa ukicheza na mimi, si
Hiyo ndio kazi yenye
Babe, babe tulia,
ndio?
bwananga anafanya nini
babe.
Si ndio?
sisi wote tumeoana.
Babe. Babe.
Kumbe mtoto anagonjeka, wewe uko umalayani, si ndio? Ndio maana mtoto anashinda akigonjeka,
Babe, babe tulia.
Si umalaya
si ndio?
Babe tulia.
aliniambia juu.
Eh?
Babe tulia, usinikosee heshima.
Hapana, hapana. Wewe ulinikosea heshima mbele ya mimi kukukosea heshima.
Usinikosee heshima. Babe, hauko sure na hii, usinikosee heshima.
Sawa? Siko sure je, huyu ni mwanamke kama mimi, hawezi kuja tu akuwekelee.
Usinikosee heshima, usinikosee heshima, niachilie mwanzo.
Sikuachili.
Babe.
Nataka leo useme ukweli yako yote hapa, hapa, hapa.
Babe, babe.
Hatutoki. Kumbe this was the 50,000. Kumbe umekuwa ukicheza huku nje
Yeah.
Babe.
unapeana mimba huku kila mahali.
Babe.
So niulize, unasema ati ashughulikie mtoto nyumbani?
Anashughulika, shida ni moja. Mtoto amekuwa akigonjeka, kumbe mwanaume akitoka nje hapa na pale kimila, mtoto hugonjeka.
Babe tulia.
Kumbe he's the cause.
Okay.
Anatoka huko nje anaenda analala na watu, anakuja anashikia mtoto. Kumbe hiyo ndio mchezo uko nayo.
Babe. Babe, huyu mwanamke ako tu na zake, amepanga tu story zake.
Hapana. Huyu mwanamke hawezi danganya. Ulikaa ukaona yeye ni mweupe, mimi ni mweusi, si ndio? Enda ukae na yeye.
Babe tulia, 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 babe, babe tulia.
Leave me alone. Hapana.
Tuta sort out.
Wachana na, hakuna kitu ya kusort out hapa.
Tuta sort out.
I'm leaving.
Babe, tunaweza ongea.
That's a stand. Nimeshakwambia I'm leaving.
Tunaweza ongea.
Tunaongea nini hapa?
We mbona uko hivyo lakini?
Si hivyo, wakati wenye tulikuwa naye ulikuwa unajua.
Eh?
Saa hiyo kumbe umeshaoa na huwezi niambia umeoa.
We una mume?
Unaniambia ati nakuanga hivyo, nakuanga hivyo aje?
We nimekuwa na oh, nasema nimekuwa na umesema
Uko na kichaa, uko na akili mzuri wewe. Nikikuangalia venye nakuangalia hivi, kumbe nyinyi wanaume mnakuanga hivyo. I wish I knew singelala na wewe nikupe unipe hii mimba.
Sasa hebu niulize swali Cynthia, wewe uko na miaka ngapi?
shit. Hai.
Niko na 29.
Uko na 29.
Yeah.
When you met this man, mulivibe, mkaongea, mkapendana. Na unasema ngoja, unaniambia wewe mlipatana naye kwa barabara.
Babe.
Akakukatia.
Akaniambia hajaoa, anatafuta msichana wa kuoa. So sikuwa najua kumbe ako na bibi na mtoto.
Okay.
Kumbe nyinyi wale wasichana wa barabara.
Ndio hiyo ndio sababu ilikuwa inafanya hashiki simu zangu, juu anajua bibi yake atajua siri zake.
Okay. Umekuwa tangu
Unajua mimi nimeoa for how many years?
Haujaniambia ati umeoa, siwezi jua miaka ngapi umeoa, uko na bibi na mtoto sijui, juu hukuniambia, hukunieleza ukweli.
Eh? Unajua nimekaa na mke for
Kazi zako ni ujanja ujanja tu na kuzunguka. Nyinyi ndio wanaume wenye wanalelewaga watoto.
Sasa wewe wanitafutia nini? Na kama wajua mimi ni mjanja, wanitafutia nini?
Ai?
Mbona wanikazania basi?
So it's been 8 years of nothing.
Nakazania sababu ya mimba yako.
Wanikazania nini na urosho na mimi na mke wangu?
Hakuna mahali nitapeleka. Nani
So it has been 8
Wanikazania nini?
atalea mtoto wako? Nani atalea?
years of nothing.
Ha?
Hakuna mwenye napelekea mimba ale, ni wewe mwanaume.
Eh?
Siwezi lea mtoto mimi simjui.
Sawa, tutaona.
Silei mtoto na siendi naye.
Tutaona, tutapelekana mbele.
Tafadhali mimi na wewe nimekuheshimu.
Okay.
Sawa?
Okay.
Nimekuja sababu ya call yako.
Yes.
Ni kweli? Sasa naomba tu tafadhali usiniharibie ndoa yangu, usiniharibie siku yangu.
Hakuna ndoa inaharibika hapo. Hakuna ndoa.
Sawa?
Solution ni tuongee.
Mimi na mke wangu nampenda mke wangu na mwanangu.
Tuelewane. Ni bibi yako ajue pia mimi niko na mimba yako.
Okay.
Sawa?
Sasa what you need to understand pia ni pia sisi hapa we don't just call people here. Watu ambao wako straightforward na mabibi zao we don't call them here.
Si ndio?
Tunaita watu ambao wanaenda hivi hivi, wanapatia wanawake wengine mimba huko nje na
Watu wa korakora wenye wafikiri mimba na wanawaruka.
Si atafute mtu mwingine
wanaruka.
Mtu mgani nitampelekea mimba?
basi.
Swali yangu ni wewe unajua, do you know this girl?
No.
You don't know her.
Yeah.
You have never met her before.
Yeah.
Haujai patana na yeye anywhere.
Simjui kabisa.
Oh, mimba nilitoa mahali penye hakuna.
Uko na evidence? Uko na evidence?
Mimba ndio tuende DNA, tuende tupime ndio ujue.
Uko na evidence kwa mimi nakujua. Uko na evidence?
Nilikujua aje jina? Mimi ni mganga nikujue jina?
Kwa mimi nakujua.
Nilikujua aje jina?
Sasa kama wewe unanijua mimi sikujui.
Sawa.
Sasa niulize, kwa sababu yeye ndiye alinipatia namba yako na akasema tukuite hapa
Ha?
Yeah.
Alitoa wapi hiyo namba?
na mpenzi wako.
Kama sijui.
Namba yangu watu wengi wako nayo. Hata siwezi jua kama ni mpango tu wamepanga, labda wanichomee nini, labda wanaona maybe mambo yangu yanaenda kuwapoa, so wanataka kuniharibia, siwezi jua.
Okay. So nani huyo ndiye anataka kukuchomea?
Kuna venye naweza kuharibia.
Huyu dude lili, dude lili.
Mtu anaweza toka from nowhere akuje apeane namba yako ya simu, details zako wakutafute. Kama una shughuli naye, utakuwa unafanya kazi gani?
Details zangu gani uko nazo zingine kando na namba?
Ai, we kwenda bana.
So wewe wacha kuruka.
Ha?
Kama ulishapeana mimba ulipeana.
Babe, sijapeana.
Umepeana mimba, acha kushinda ukinikoroga akili hapa.
Ni ukubali tukae wangapi?
Alijua aje? Mimi
Wangapi?
Wawili tutakaa.
hatukai madam,
Wapi?
Tutakaa wawili,
hatukai wawili.
Wapi?
Na kuachia.
tutakaa. Sawa uniachie basi nikaa hapo na
Na
Siwezi
yeye.
kuachia, kaa na
kaa na
Na
yeye.
wewe.
utalea.
Sikiza.
Atakaa
Hakuna mtu mwingine
Sikiza.
na wewe, mimi
anatapelekea mtoto ale.
Ona.
sikai na wewe tena.
Ni wewe ndio unalea.
Ona.
Kaa na yeye.
Tutaona.
Mimi
Yeah.
Leeni, leeni
siwezi kaa na yeye.
Na hakuna penye napeleka mimba,
hiyo mimba.
Labda
nalea. Venye ulilea wa huyu pia mimi atalea.
Lea hii takataka.
Na usiniitie mtu
sile.
Lea hii
takataka. Wewe ndio
Ona.
takataka, hii ni takataka.
takataka.
Mzee,
Lea.
Siwezi leo,
Ai?
ngoja songa kando.
siwezi leo mtoto.
Lea, lea hiyo takataka.
Utalea. Wakati ulikuwa unalala mimi ulikuwa unajua.
Labda upeleke Sakaja. Nakwambia silei huyo, labda upeleke Sakaja.
Nakuambia utalea. Na ni either ondoke
Ngoja, kwa nini apelekee Sakaja?
Yeye ndio labda upeleke Sakaja ndiye anasaidia huko.
na si baba ya mtoto.
Lakini mimi na huyo simjui.
Ulisikia ni Red Cross.
Okay.
Si Red Cross, ni wewe ulipanda na tena utashukisha. Kaa ukijua bibi yako akiondoka, mimi hapo hapo sipanduki, siondoki.
Wapi? Wapi?
Kuenda naenda, nawaachia
Niko hapo kwako.
Unajua
nyumba.
Sitoki.
mwanzo unajua nakaa wapi?
Toka, hata umechelewa.
Sijali.
Bwana yako ndio malaya mwenye
Mwanzo unajua nakaa wapi?
Naenda, naenda.
afikiri.
We ingia, wewe na wewe ni kidude.
Anafikiria. Nitaingia. Ya, nitaingia.
Unaenda unatolewa kwa klabu unapewa mimba ovyo ovyo.
Haina shida.
Kumbe ni malaya.
After all mimi ndio nimefanya nimekutingiza.
Kwenda.
Ondoka. Huyu mjinga wako huyu ndio
Nitaenda. Nitaenda hata
Sasa
tutakaa naye na atalea.
ubaki.
huyo mjinga huyo sasa
Ngoja.
Uone.
ndio ukai naye.
Ngoja mzee. Mzee tulia hapo kwa sababu mke wako amekasirika saa hii na unamdanganya. Why are you lying to your wife?
Yeah, amwambie ukweli.
Aje?
Ati mnajiita mapasta kuzunguka zunguka.
Ati aje?
Kumbe ni kazi yenu ni kupanda mamimba na kukwepa. Kwangu habaduki. Nakuja kukaa kwako.
How can you know someone for 6 months na unampatia mimba?
Mimba anakwambia ati sina bibi, sina bibi.
6 months.
Kumbe umeoa, umeficha.
Hauoni hii ni magonjwa unaenda kupeleka nyumbani ukitembea huku nje?
Ni utalea wako 20. Hata wale wengine wenye umezalisha nje kama wako tutalea. Mimi na bibi yako akitaka kuondoka aondoke, sitoki. Niko hapo.
Tafadhali, tafadhali.
Kumbe wakati
Yeah, sitoki.
Fanya tu heshima yako.
Heshima gani? Heshima kwa nini?
Fanya tu heshima yako.
nilikwambia I am sick, kumbe umekuwa ukizunguka nje unaniletea UTI. I'm wondering, unaniambia babe labda ni choo uoshi vizuri.
Babe.
Kumbe ni malaya, fagia
Kumbe
Babe, sasa
fagia tu.
you
umeanza story gani hizo tena?
So you have been getting frequent infections.
oh no.
Babe,
Exactly.
Okay.
sasa umeanza tena story gani hizo?
Story hakuna, story ni ukweli.
Ngoja.
It's been 8 good years.
Na haijai happen hivi.
6 months. A woman is pregnant of you 6 months.
Ujainipata. Babe, sasa kama 8 years mtu tu atokee huko tu akuje, yani imagine karibu tuko karibu kulimaliza mwendo.
Hey. Oh.
Alafu sasa tunataka kulikatiza mwendo wetu.
I'm leaving. I'm leaving.
Why? Why?
Nataka ubaki na kisonono yako, gonoria, syphilis, kila kitu. Usiniletee ukimwi.
Sasa kama niko na ukimwi babe, sita kumaanisha uko nayo.
Mimi mwili yangu si chemist. Staki sasa, nataka nikuache muendelee na hii mimba na huyu msichana uende sasa umuokotee hizo.
Kama niko na babe, sikiza.
Mimi sina chemist kwa mwili, nikuwe nikimeza dawa kila siku nikufurahishe.
Babe, mimi siwezi ishi na mwanamke mwingine zaidi yako.
I'm leaving. Kuenda naenda.
Siwezi ishi na mwanamke mwingine zaidi yako.
Ungekuwa unajua hivyo haungetangatanga huku nje ukitafuta Hapana.
Sawa, wewe ndio mwanamke na wewe Ndio mwanamke naye kudhamini, wewe ndio mwanamke nayependa.
No.
Sawa.
You don't love me.
Tafadhali babe.
Uh-uh.
Unaona? Give me another chance.
Usijifanye mbele ya macho ya watu. I can't give you a chance.
Give me another chance.
So you have been doing it.
Please.
That's why you are asking for a chance.
Please. Tutaongea.
No.
Mtaongea nini? Si mnaongea hapa saa hii?
Mi yangu imeisha,
What?
Babe, achana na huyu shetani.
yangu imeisha hapa.
Mimi si shetani. Wakati ulikuwa unalala mimi ulikuwa unajua mimi ni shetani. Sasa ndio umejua aondoke, aende. Na hapa sitoki. Wewe ndio kitu mtu akifikiri. Sasa hapa tunakaa wendazimu wangapi? Wawili.
Sasa niulize swali Cynthia.
Wewe na nani?
Mimi na wewe.
Wewe siwezi kaa na wewe.
Tutakaa na wewe, utalea mimba, utalea mtoto.
Mimi siwezi, mwanzo kwetu haturuhusi kukaa na chiriku.
Hakuna mtu mwenye nitapelekea nje huko nje mtoto ale. Sawa, tutaona.
Okay, huu ni chiriku.
Oh, skip venye anatema maneno.
Itabidi nikuwe chiriku sababu ya tabia yako mbaya mbaya.
Wewe
Kuzunguka umeoa, unakuja kuniambia sijaoa, natafuta mwanamke wa kuoa.
huyu mwanamke anasingizia hii mimba hii. Hii mimba hii.
Si yako.
Hiyo ni ujinga gani hiyo?
Hii mimba sijui.
Hauna akili, utaoa na utanilea.
Hujui aje?
Ngoja kidogo.
Hujui aje babe,
Ngoja niulize.
Hii mimba si yangu.
kusema tu ukweli.
Baby, hii mimba si yangu.
Ni ya nani?
Hebu ngoja niulize.
Mi imagine siwezi relax. Nasikia nimechemka. I just want to live right now.
Now let me ask questions on your behalf.
No, babe.
Si ni kweli?
Tunatoka wote.
Niulize wewe, unawezaje jua mtu for 6 months na unashika mimba yake na hata anakuambia anakaa na mjomba wake, haujaenda kwao, haujui watu wao, haujui marafiki wake, kwa nini upate mimba yake?
Yeye mwenyewe alikuja akanieleza, akaniambia natafuta mwanamke wa kufanya nini, wa kuoa.
Sasa ngoja, ni sawa, anatafuta mwanamke wa kuoa.
Na mimi
Mtu akitafuta mwanamke wa kuoa, si anafaa kuchukua wewe aende ukaishi na yeye?
sasa ile wakati yenye tulikuwa kwa relationship, ile ati ananiambia oh, sijui tunatumia tutakuwa tu sawa, hata ukipata mimba nitakuoa. Ile wakati wa kwenda kujaribu mara ya kwanza ya pili ndio nikapata kama sijakuwa ready kufanya nini? Kuoa. Sasa inabidi anioe anipeleke kwao juu mimi hakuna penye nitapeleka
Kwetu
Na kwani wewe ni
mimba.
uongo, kwetu uongo, kwetu uongo, kwetu uongo.
mwanamke kumbafu aje? Upatane na mtu akupeleke, you sleep with him, au mjui, au jui kwao. Are you mad? Hata wewe ni mwanamke wa wapi?
Mimi si mjinga, bwana yako ndio mjinga juu alikuja kujiingiza ndani yangu.
Wewe ni
Mimi
Wewe
mjinga kwa sababu
si mjinga.
ujui, wewe ujui.
wewe ndo ulimpanulia miguu.
Yeye si mjinga. Unaona yeye si mjinga, yeye ndio mjinga juu aliacha familia yake kunifuata.
Wewe ndo ulimpanulia miguu.
Mimi sikuwa navurutana Ilibidi juu aliniambia natafuta mwanamke kwa mimi si mjinga, yeye ndio mjinga juu aliacha familia yake.
Na wewe kwa nini ngoja, kwa nini ulimpanua miguu? Kama wewe si mjinga. Because you are silly, You are so desperate. Wewe ni desperate.
Usiniletee.
Wewe ni desperate.
Ai, bali
Wewe na
Ndio maana ulitafutana na
unaweza fanya
usimuongeleshe bibi
yeye.
siondoki.
yangu venye unafikiria pia.
Yeah.
You are so desperate.
Sawa.
Kwa hivyo ndio umekuwa ukifanya
Ai, wewe enda huko.
Fanya heshima yako.
hii Nairobi hivyo.
Bibi yako mgani mwenye unasema ati bibi yako mgani?
We.
Huyu mmeoana.
Sawa.
Maisha yako hii
Sawa.
Umeoana.
Nairobi hata hivyo ndio umekuwa
Uko na heshima ya ndoa.
8 years.
ukifanya.
Wewe unajua maana ya ndoa wewe? Unajua?
Unajua
Ungekuwa unajua maana ya ndoa ungekuwa umefanya ni umemwacha kwa nyumba kuja kulala na mimi.
hata venye unaongea tu wewe hufai kuwa mke wewe.
Tumia akili, use common sense. Wewe kwenda.
Wewe si mke wewe.
Ai, mke na ulala na mimi. Wakati ulikuwa unajua mimi si mke, kwa nini ulala na mimi?
Wewe siwezi lala na mtu kama wewe.
Si ungeacha? Ai, mimba ni yako, nimekuambia sikuondoki.
Kama niko tu normal sawa, kama niko sober.
Na wewe kwa nini ulikubali kulala na yeye?
Yeye alinipea pesa. After all mimi nilikuwa naja na pesa na
Oh, so wewe ni
Sasa si
tukapendana.
malaya.
Malaya gani?
Wewe ni malaya.
biashara iliisha.
Malaya anaweza beba mimba, siwezi beba mimba.
Wewe ni malaya.
Beba
Wewe ni
Ai,
achana na huyu dude
malaya.
wewe kwenda huko.
atakuharibia siku huyu.
Wewe, bye pelekana huyu bwana wako mjinga mwenye
Oh, okay. Okay.
Ni sawa.
afikiri huyu. Ai.
Songa hivi.
Madam, naomba nikuulize kitu,
Let me ask.
Kama
Okay.
niulize kitu.
tunapelekana, ngoja, kama tunapelekana ulimleta hapa wa
Nilikupa hela.
Ya, nimembebea malaika.
nini? Malaika gani
Nilikupea pesa.
Ngoja.
Wewe kama hujui kulinda
kunyangarika?
She was after money.
mimi ndio nitakulindia. Kama hujui kutingiza, nitakuonyesha.
Sawa.
Tutaona cheupe na cheusi nani wa
Tutashangaa.
Sawa.
kushinda? Ni mimi ama ni wewe?
We.
Sawa.
Tutaona. Niamue.
So wewe Kenya nasikia ukisema ni wewe na huyu na huyu.
Yeah.
Haubanduki hapa, haumwachili.
Na simwachi.
He's your man and you're going to stay.
Yeah.
With who?
You.
Me.
Kukani nani mwingine mwenye tunaongelea hapa wengine?
In dreams.
Na ni wewe.
In dreams.
Unasema alikuwa anakupatia pesa.
Yeah.
You were giving her money.
Meaning tulikuwa tuna exchange service na do, sio?
Oh, so
Wakati ulikuwa na
Ah, babe, babe, tulie kwanza.
now you have been true. You've done it. So mimba ni yako. So ulikana ukasema mimba si yako.
Babe, tulia nikwambie.
yeah, anaongelea kuhusu pesa.
Nitulie nini? Na si umesema sasa, umesema pesa.
Ai, wewe kwenda, wewe nawe ni mwanaume wewe.
So that's how you've been using your money to get your services.
Wewe. Ati umeoa.
Kwani nimekuwa sikutoshelezi?
Bibi na mtoto. Ukuja, babe, sijaoa.
Babe, naridhika na wewe.
Nimekuwa sikutoshelezi, si ndio? Unanipindua usiku na mchana, kumbe hii kitu ichoki.
Naridhika na wewe. Babe, naridhika na wewe.
Si ndio?
Natosheka na wewe.
Auridhiki au hii kitu imekuwa sasa inawaka moto tu kila mahali.
Natosheka na wewe. Kila kitu kwako niko sawa.
Si umesema saa hii ni wako?
So hivyo. Babe, sisi ni binadamu.
Mlipatana.
Si binadamu kosea.
Binadamu nini? Hapana.
Binadamu kosea, babe.
Mimi usijaribu kuniambia maneno ya kukosea.
Babe,
Ukienda kufanya maneno yote ukujua uko na familia au kujua uko na mtoto.
babe, najua niko na mtoto, niko na familia.
So you did it out of your own willing, si ndio?
Simama hivi ndo tukuone. Are you trying to say you know this girl? Ama unasema nini?
Hadi nashinda venye naweza kuambia yani.
Ongea, ongea, wacha kujifanya ati
Usinyamaze.
Wallahi ningejua tu yako mambo kama haya nakuja kuyapata hapa hivi.
ongea.
Singeonekana.
Mambo gani? Si ungekaa na familia yako kwako? Ungejua unaenda kukuangukia kwa moto mbele, ungeacha kuzunguka zunguka venye unazunguka nyinyi wanaume wakora, kuzunguka huku kuzunguka huku.
Ngoja nimuulize swali.
Sasa wewe kwa mwanaume mkoro unatafuta nini sahi?
Wakati hiyo sikuwa najua, lakini wakati nilijua.
Let me ask you something.
Sasa si umejua ni mkoro, wachane naye.
Niachane na wewe aje? Nitaachana na wewe, hutaki kushika simu zangu? Wewe mwenyewe ni malaya umeweka mbele. Simu zangu hutaki kushika, kutoa mimba kupeana unajua, lakini kulea tena unaruka.
Na wewe kwa malaya unatafuta nini? Unatafuta nini?
Nikakwambia niko na mimba yako, hautaki kushika simu yangu, text hutaki call, hutaki kufanya chochote, kunisaidia hata hutaki.
Unatafuta nini kwa mimi malaya? Ha?
Saa hiyo ndio ushajua juu niko na mimba, siwezi enda kazi, siwezi fanya chochote.
Nikusaidie nini? Nikusaidie na nini wewe?
Siondoki, ni unile.
Yangu uli hata senti, hata senti, hata senti.
Utanilea kama mayai. Sawa, tutaona.
Wewe lea.
Tutapelekana mbele.
Ngoja.
Silei babe, ni wewe nakaa na wewe.
Lea, sikutaki. Hiyo maneno tumeshamalizia hapa.
Babe.
Me, I'm
No.
Sasa
leaving.
No.
mimi hata sijapata jibu langu.
I'm leaving.
No.
Ngoja kwanza niulize mume wako.
No.
Huyu msichana unamjua ama haumjui?
Huyu msichana ni long story.
It is a yes or no question. We don't want the long story.
Yeah.
Namjua lakini si sana.
Do you know her or unamjua?
Unamjua.
Kidogo.
Si kidogo, sema yes.
Okay, unamjua kiaje?
Tuliwahi meet club when I was drunk.
Okay. Okay.
Sijui kuliendaendaje. So mi kuamka asubuhi hivi najipata niko naked na niko kwake. Mimi ni I was drunk.
So, you dragged my husband.
Unaona?
Nani? Mimi nilikuwa nampea kikunywa wakati alinipata kwa club
Babe.
So,
tukikunywa.
Babe.
Hiyo wakati hakuwa anajua anaweza kunywa, akunywe kidogo ajue itamwelekeza mpaka afike kwake.
that's your trick.
Ananiambia ati yo alikuwa amekunywa sijui nini, vitu kama hizo sitaki kusikia. Na wewe bwana yako anashindanga amekudanganya ati ha, hello babe, hello babe, jua ukijua ako na wengine huku nje.
Ni
Sasa
Mmoja wao ni mimi.
sawa.
Babe, huyu anaongea na machungu, anataka uniache.
ngoja.
Mimi nakuacha, nishakwambia.
Usimsikize. Usimsikize babe, anaongea na machungu.
Nimekwambia ukaenda ule mimba, umpe kisonono, gonoria, hizo zote zenye nimekuambia. Hivyo ndio tumeachana.
Babe, sasa hizo zinatoka wapi?
Hata mimi nataka kwenda sasa ni waache, mumingle sasa muendelee.
Zinatoka wapi hizo sasa? No.
I'm going to pack my things and leave.
No, you can't go. No.
I'm leaving.
Huwezi enda popote.
Naenda.
Sikiza, mi ni mume wako, sio?
Ungejua wewe ni mume wangu, haungeni cheat.
Sija, babe, sija kucheat.
To an extent mpaka unapea mwanamke mwingine mimba.
Hebu babe, ilikuwa
So huyo mtoto wetu akuridhishi, ukaona uzae mwingine huko nje, si ndio?
huyo mtoto ako sawa. Mtoto ako sawa.
Kama ni watoto ulikuwa unataka, na si ungeniambia nikushikie mimba, nikuzalie watoto wengine.
Niko poa na mtoi. Ningekwambia, babe, si nilikwambia utulie, sitaki mtoi saa hii. Hii maisha,
Na kama hutaki mtoto saa hizi, mbona unaenda kupeana mimba huko nje?
babe, nilikwambia hii maisha ya Kasongo, unajua venye ni kutafu saa hii, hatuwezi ongeza mtoto saa hii.
Kwa hivyo hata off late
Tungoje life ikuwe poa kidogo. That's babe, sikutarajia.
umekuwa ukijifanya hauna pesa.
I was drunk.
Unaniambia sahi kazi iko chini, sijui kazi iko chini, sijui nini.
Sikuwa najielewa. Babe, sikuwa najielewa.
Kumbe unaenda kupea watu nje pesa.
Babe.
Mtoto anafukuzwa shule, just mtoto ni mmoja, na je wangekuwa wawili?
So una admit?
Madam, hebu nisaidie.
Ndo nakuuliza aje?
Hebu nisaidie.
Are you admitting you know this girl? Unasema ati ulipatana na yeye?
Nilikuwa klabu.
Ulikuwa mlevi. Okay.
Unaona? After job nimeenda hivyo kujibamba klabu ndio niende home. So mi nilikuwa na best yangu mwingine hapo hivyo. So hiyo time nimekunywa kunywa, mimi sijui ilikuwaje. Mimi nakumbuka tu nikiingia klabu nikianza kunywa, hata bili yangu sikulipa mimi.
Okay.
Mimi kuamka hivi najipata niko naked na niko kwake.
Okay.
So sijui nilifika fikaje huko, sijui.
So hujui kitu iliendelea?
Haujui.
Sijui anything iliendelea. So kuanzia hiyo time akaanza kunipigia simu, nilikuwa nalenga simu zake, nini namrukaruka, unaona?
Okay. No, I understand.
So kitu ya kunishangaza ndio nakuja sahi na
Simu inapigwa mpaka saa 7 ya usiku, unajifanya ni kazi.
Ngoja.
hata nilikuwa nimemsahau.
Okay. So wewe umepatana na yeye mara moja kwa maisha yako.
Unaona? Mara moja.
Hiyo wakati na yeye alisema mlipatana na yeye kwa barabara akitembea, ukamkatia, ukamwambia.
Ilikuwa klabu ama kwa barabara?
Nilikuwa natembea kwa barabara ukaniambia, oh, kuna mahali unaenda sijui kuna stress fulani, nataka niende nipunguzie mahali fulani. Tukaniambia tuende kwa club tufanye nini, tukunywe pombe. So ningekataa. Singekataa, tukaenda tukaanza kuongea ongea, ukaanza kuongea ukitoa maneno mzuri mzuri yo, tukaelewana.
Na mlinipelekaje hadi kwako?
So ngoja kwanza. So mlipatana na yeye kwa barabara, ukamchukua ukampeleka kwa club.
Yeah.
Hiyo ndio hivyo ndio wewe unasema.
Yani babe, surely.
Ukajipata kwake asubuhi. Na kutoka hapo hujaonana na yeye tena.
Hatujaonana tena.
Anasema ukweli ama anadanganya?
Anadanganya. Tulikutana na yeye mara nyingine tena kwa club mara ya pili.
Na nikakulenga.
Hakuna.
Nilikulenga.
Wakati nakufuata
Mbona uliniambia nikubaie drink nikakwambia hiyo biashara sifanyi?
Juu ulikuwa ushajua nilikuwa nimesha kutext, nimekupigia simu, nimekuambia niko na boli yako, ukafanya nini?
Unaona?
Ukaanza kunilenga lenga.
Babe, haikuwa kupenda kwangu, haikuwa kupenda kwangu, haikuwa kupenda kwangu kwenda kwake.
Ngoja kwanza, wewe ngoja. Hebu kwanza.
Babe, haikuwa kupenda kwangu kwenda kwake.
So ngoja, wewe unaenda kulewa wakati unajua uko na mimba.
Yeah, pia mimi nilikuwa na stress juu alikuwa amefika mahali mtu hashiki simu. Venye tulikutana ikabidi niende nimwambie nibaie pombe. Sasa ile warakati twende tuongee nimwambie ukweli. Akakuwa sasa akaanza kunilenga lenga, oh, hataki kusikia story zangu, hataki kuongea, hataki kufanya nini.
Na first time.
Mimi nimbembeleze. Ilibidi nikuje nimtafute, kumtafuta simpati. Mahali popote, kila mahali contacts zangu anipigie simu, ashiki, a reply text. So nikashindwa kwani shida ni nini? Kumbe ni hiyo tabia. Mimi nami ameangulia patupu.
Mimi nakwambia, hebu jaribu kuangalia hizi statement yenye ziko.
Kumbe babe, ngoja nikuulize. Kwa hivyo hapana, sikiza kwanza.
Babe, si utulie wewe uko kwa si kwa hiyo nini?
Kwa hivyo kwa hivyo those calls you've been having at night, unanidanganya uko kazi, uko kazi, uko ati hii ni simu ya kazi.
Babe, that's why nimekulenga. Babe, nishailenga. Babe, nishailenga call yako.
Just leave it. Let's have a...
Nishailenga call yako. Nishailenga call yako.
Na wewe bwana yako hiyo harakati bwana yako alikuwa analala nje, alikuwa anakuambia amelala wapi?
Mbona huyu anasema sishike simu yake? Mbona? Ha?
Kwangu. Alikuwa anakuambia mahali alikuwa amelala.
So kuna wakati amekuwa akilala kwako.
Yeah. Mara mbili alikuja kalala tena kalala.
So
Na umekuwa ukinidanganya uko kazi.
kwani hii kazi yako ni ya usiku na mchana?
Akiwa mwanamke shetani.
Hakuna story na shetani.
Anasemanga ako kazi ati
Ile ya pili,
Mimi ni malikia.
ako half sijui inaitangwa sijui hata sitaki kujua saa hii.
ile ya pili, ile ya pili sikulala. Sikulala kwake.
Ulilala tu mara moja.
Ile mara moja yenye nilijisahau nikajipata niko uchi na sijui what happened, hata akinipea ball, akisema ati nimempea ball sijui nini.
So wewe hata hujui what happened. Okay.
Unaona? That's why nakwambia hiyo story. Mimi siwezi kataa mtoto wangu, lakini sikiza kidogo madam, unaona?
Sasa ni vizuri.
Juu sikuwa najielewa, hata sijui kama walikuwa wamepanga mambo zao so that wakuja waniharibie. Maanake hata mimi mabesti zangu wengine naona penye wao wanawacheki wanafisia mke wangu, unaona?
Okay.
Sasa na huyo besti yangu huyo ndio namuona hata ni kama wameplan na huyu, unaona?
Si story ya kuplani.
Cause naona ni besti yangu ni kama wameplan hii kitu.
Best Na huyu.
Cause how comes niko club na besti yangu then ina happen mimi ninajipata kwa mwanamke time yani ndio nina
Yeye
Na
ile
nilimuita tu anisaidie
wewe, na wewe,
nimelose nini, ndio time naanza
tukupeleke kwa nyumba.
na wewe nikuulize, babe, nikuulize, ngoja, ngoja, situli.
kupata fahamu vizuri, si ndio? Babe na Yesu tulie.
Oh, so you want me to let you talk?
Babe, sasa utanisikiza ama wewe ndio utaongea?
Ni mara ngapi nimekukataza maneno ya marafiki?
Eh?
Ni mara ngapi?
Na babe, si may happen.
Ni mara ngapi nimekukataza maneno ya marafiki?
We learn from mistakes. Now I know.
Mbona
We learn from mistakes na nimejua sasa who is the true friend.
So you saw me, I'm not your true friend.
Nani ndio you are my wife, not my friend, sawa?
I am your friend, your wife, your mother. I'm so much to you.
Yeah, you mean a lot to me.
So, haungenisikiza.
Babe, nakwambia hata wewe huwezi kosa rafiki na huwezi jua rafiki yupi you are far, ona.
Don't babe me. Don't babe me, please.
Okay.
So mimi nimeenda na besti.
Na mimi nimekukataza mara ngapi?
Tumepata huyu tukaona huyu mbona anahangaika hangaika hivi? Hebu ni tumpe kimoja. Si yeye kunywa, mimi sasa nikajisahau. Mara ya pili nimepatana naye hivyo klabu, huh? Akaniambia nimbaie drink, nikakataa.
Okay.
Unaona? So sijui kuna msee pale akambaia baia baia baia, unaona?
Ngoja,
Mbona babe
So
ngoja, ngoja.
unakuwa muongo?
babe, si utulie.
Mara ya kwanza si ulisema mlipatana kwa barabara, sasa tena unasema kwa klabu.
Yeye
Mbona unakuwa muongo?
babe, nimekwambia mara ya pili, mara ya kwanza
Why are you contradicting yourself?
Ajielewi
Mara ya
tulikuwa tunaenda klabu.
kieleweki.
kwanza ulisema mlipatana kwa barabara, mkaenda klabu pamoja.
Akieleweki hiki.
Sasa sasa unasema mmepatana kwa klabu. What's going on?
Babe, wewe ndio hujanielewa.
Anasema alijikuta kwangu ati ajui venye alijikuta.
Nimekwambia je? Ona.
Sasa what we will do, ma'am, we will get to the bottom of everything kwa sababu hapa kuna watu ambao wanadanganya na sio wewe, ni huyu na huyu.
Nataka kujua kila kitu. Exactly.
Mimi sidanganyi, yeye ndiye hakuniambia ukweli.
Tutajua ni nini inaendelea hapa.
Yeye ndiye hakuniambia ukweli.
Lazima story yenu make sense kwetu ndo
Ona. Cheki.
Angekuwa aliniambia
tujue. Angels, we are
Unaona mimi?
ukweli ako na bibi, singepelekana naye.
coming back right now. That's been it from me, and as always, giving
Ai,
Mimi babe nakwambia
up should never be an option.
wewe kwenda huko.
tunaachana leo leo.
Bye.